Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Jaribu kuegemeza kwa watoto kwa Mungu. Maana kulala na kuamka ni Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Wengine tulilala kama wafu, lakini kwa neema yako tunapata kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo. Ni wewe unayestahili kuabudiwa, ni wewe unayestahili kupewa sifa za mioyo yetu. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai.
Bwana Yesu, shida zote tulizo nazo tumweleze, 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 tumweleze Bwana Yesu, shida zote tulizo nazo tumweleze, tumweleze,
Ngini manga lwe Yesu Kristo ala eti anawasanja lumbaka balanga nsenge balonde njila boneno. Waluwalu bale ilonda yeta lutake lwa ngini manga na lwasoaka lumbaka lwe lutake lwibe awobe mweko wose lumbaka lwetu bechu balanga nsenge tumone njila ya ngini ya papati bulamu aina ale. Na bechu bange bwe bana ba achi na bandume balenge echa ieta ele wa echi ya mulu tatunulilila taimu yosi inyolo amikoto mili wa echi itanga bwe bulamu. Makole mwanga mwene ombe ya mambo tu etele ili twe inabe amani mabo hanu yatanga bana ba achi na bandume welele byo abecha etu. Wikwelela binu byatanga bwe bana alubi abecha. Osobo wakolola ubanda ni tangilo ube uimweno atiliche o hali mulondela hali mweka ni otoa ube embuya ya mulu lungi lusuku atangilo lubunga. Nabange bose bachunjula mwene mbu atiliche bakaba mama mtautu wombo tamula taimu yose yatuma bachunjuila. Nabala bakumya mitema ne bacheti mwe bana bya mwene ombe bangu ubobola ubobole bo mitema. Bakikumya mtema ibichuo chwa mwitu kutwa mlanga senga kumya mtema pole abo mitema lungi lusuku bangu mwene ombe ba engelechi utangira. Noetakana bechu bose tutange kwetu bulamu bwa mtema mulube abecha lumbaka lulo lutakuichulo ndanu mbalanga nsenge lwenda ntema mlanga senge oswa achuwe amulo bwe bushu makweta tata watilichi byose na chowengela cha mulumanga chingono lutake na yeti ambo yangi lwe lubunga yeta na bubasha na buchunde kwetu mama Yesu Kristo tuma tumona bibyo. Amen.
Amen.
Daniel
Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza.
chapter 3, verse 1.
Tutasoma sana pale mpaka kwa 20.
We will read all the way to 20.
Karibu karibu msomaji wetu atusomee pale.
Please welcome our reader to read.
Tunasoma kitabu ni cha Daniel
We read the book of Daniel,
sura ya 3 mstari wa kwanza
chapter 3, verse 1
hadi 20.
Ndiyo.
1 to 20.
Basi tusome katika jina la Yesu.
We read in the name of Jesus.
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu wao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hana haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. 20 na mwisho. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Hii ni habari ya mfalme Nebukadneza katika nchi ya Babeli.
This is the story of King Nebuchadnezzar in Babylon.
Yeye ndio alikuwa mfalme katika ile nchi.
He was the king on that country.
Nebukadneza akachonga sanamu yake,
King Nebuchadnezzar made up his image.
urefu wake ulikuwa mita 60,
The height was 60 cubits
upana wake ulikuwa mita 6.
and 6 cubits wide.
Alipomaliza kuichonga,
And when he has finished to set it up,
akawalika wenzake wote na kazi.
he summoned everyone.
Hao wote wamehesabiwa hakuna na wenzake na kazi tu, hakuna mtu mwingine.
All of them are the people that work.
Wote akawalika ili azindue sanamu yake.
He summoned them so he can show them their image, he see his image.
Walipokusanyika pale,
And when they all came,
wakazindua sanamu.
they started setting up the image.
Baada ya kuzindua, ule mpiga mbio msemaji sasa mtangazaji
After showing up all the image,
akatangaza aseme, hii sanamu tumeizindua siku ya leo,
a person announced that this image that we're going to show you today,
tumetia mkataba
we have put in order
mtu yeyote mwenye anakaa katika nchi yetu atakaposikia filimbi na ngoma na vitu vyote vitakavyolia, akishasikia hiyo sauti ya hiyo vitu, sisi sote tuanguke
that everyone in this country, when you hear the music, when you hear those music playing, we will all bow down
ili tuabudu hiyo sanamu ya kuchonga.
so we can worship the image of God.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndipo hiyo fasi wakafanya vile, wakawa wanafanya vile.
So they did everything.
Sasa kulikuwa wale walikuwa wapelelezi wale wasutwa,
Those are the people that was looking to take something to king.
walipokuwa wanazunguka zunguka katika nchi yao,
When they were looking around,
Wakaenda kuona Shadraka na Meshaki hawaabudu ile sanamu.
They found Shadrach, Meshach, and Abednego. They are not bowing to the image.
Hawaiabudu kabisa.
They are not worshiping the image.
Wakaenda mbio kwa mfalme Nebukadneza.
They ran quickly to the king.
Wakamwambia Nebukadneza habari ya Shadraka.
And they told the king the story of Shadrach.
Eti wewe ulisemaka
They said that you have said,
mwenye ataabudu sanamu umechonga ya dhahabu hii,
everyone that will bow to the image that you made, that is the decree we have given,
ndio sheria tumetoa katika nchi yetu, atatupwa katika ile ziwa la moto.
will be thrown into the blazing furnace.
Sasa hawa vijana watatu Shadraka na Meshaki na Abednego
But these three people, Shadrach, Meshach, and Abednego, they do not worship your image.
hawaiabudu sanamu iliyochonga. Hawa ni wasuto wakubwa.
These people are the gossip.
Ndipo Nebukadneza aliposikia habari hiyo
That's when King Nebuchadnezzar heard that,
aliona huzuni sana, alihuzunika sana,
he was furious. He was furious.
akawatuma watu wa kina Shadraka na Meshaki na Abednego, waleteni hapa.
He sent people to Meshach, Shadrach, and Abednego. He said, bring them here.
Wakaenda kuletwa hawa vijana,
They went and brought them.
na walikuwa vijana kama nyinyi wa vijana mkanisani.
And there was young men, they were youth.
Wakaletwa kwa mfalme,
They brought to the king.
akawauliza Shadraka, Meshaki na Abednego,
And he asked them, Shadrach, Meshach, and Abednego,
kwa kweli hamwabudu sanamu nimechonga?
is it true that you have not worshipped the image, my image?
Sasa mwende mukisikia sauti ya zile ngoma na panda na zeze na vinubi,
So he said, when you hear the music playing,
nyie wote mwanguke mupige magoti yenu ili kuniabudu mimi.
all of you must fall, must kneel down, so you guys can worship my image.
Mwabudu ile sanamu nimechonga ya dhahabu.
Worship the image that I have made.
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive us.
Lakini wakina Shadraka walikuwa wajasiri,
But they were strong, they were firm.
walikuwa na nguvu za Mungu.
They had the power of God in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pale pale wakina Shadraka walimjibu pale, hawakuwa na deni, hawakuogopa.
Immediately they reply,
Neno letu la siku ya leo ni kumwogopa Mungu.
our words for today is to fear God.
Usiogope mwanadamu, uogope Mungu.
Do not fear man, fear God.
Kwa sababu Mungu ndiye anaumba mwili na roho, Mungu anaumba.
Because God killed the body and the soul.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Siku ya leo ndio neno letu la leo hii.
That is the word for the day.
Kuogopa Mungu, usiogope mwanadamu.
To fear God. Do not fear man.
Shadraka walimjibu pale pale.
Shadrach, they replied to the king.
Hawakuwa na deni na mfalme.
They did not have debt with the king.
Hawakwenda twende kwanza Seulu tuseme kile tutamjibu.
They did not say, let us go somewhere. Let us go somewhere so we can say something to him.
Hawakwenda hivyo hao.
They did not go like that.
Walimjibu pale pale.
They replied immediately.
Unaona kisi nani anasema Nebukadneza?
You see how the king Nebuchadnezzar said, if you do not worship the image that I have made,
Kama mkuabudu sanamu yangu, hiyo sanamu nimechonga hiyo, mutatupa katika ile ziwa ya moto pale.
you'll be thrown to the blazing furnace.
Na tutaona Mungu gani atakaowaokoa katika mikono yangu.
And we will see whose God will save you from my hand.
Na hiyo ndio ilipandisha hasira ya kina Shadraka.
And that's what made Shadrach very furious.
Wewe ni nani mwanadamu yule?
Who are you, a human?
Tutaogopa wewe mwanadamu?
Must we fear you, you a human?
Hauna lolote.
You don't have anything.
Walimjibu, hatuna haja kukujibu hata neno moja.
They replied to him, we don't have to reply to you anything.
Hatutakujibu neno hata hii, hata moja.
We will not answer you anything.
Sisi tuko na Mungu wetu tunayoabudu sisi.
We have our own God who we worship.
Atatuokoa katika mikono yako.
He will save us from your hand.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Tuko na Mungu wetu sisi wakina Shadraka tuliotoka nao kwetu sisi.
We have our God. We have our God. A God that we came from our country.
Nao walikuwa wageni kama sisi hapa Ulaya.
And they were visitors like us here.
Wana wa Mungu wakina Shadraka walikuwa wageni, walikuwa wageni katika nchi ya Babeli, ya Babeli, ya Babeli.
Like Shadrach, Meshach, they were new. They were newcomer in Babylon. Yes.
Walisema na shindo la roho ya Mungu.
They spoke firmly.
Wana wa Mungu, mnatia roho wapi za Mungu?
The children of God, where you put in the heart of God?
Vijana kama nyinyi Shadraka na Meshaki na Abednego, mpango uliopangwa kwa ajili ya kuungana Mungu wao, wao waliuvunja.
The youth like you, Shadrach, Meshach, and Abednego. The plan that been planted, the plan that's been made for them to their God, they break it.
Kwa jina la Yesu waliuvunja. Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Mfalme, sisi tuko na Mungu tunayomtumikia na atatuokoa katika mkono wako.
The king, we have our God that we work for. He will save us from your hand.
Asante sana.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo kijana wa siku ya leo,
You as youth for today,
Huko Babeli huko walikuwa kwenye ikulu la mfalme wa Nebukadneza, wanafanya kazi kule.
They also had work in Babylon. They were the member of the king. They were member of the king.
Kama hivi na sisi wa vijana wa leo tunavyofanya kazi katika makampani,
Just as us here, the youth, that we work in the companies.
ndio hivyo walikuwa nao wageni katika nchi ya ugeni,
That's how they were back then. They were new in that country.
lakini hawakumuogopa mfalme Nebukadneza.
But they did not fear King Nebuchadnezzar.
Hawakumuogopa kwa sababu tuko huko sio kwetu, tutafanya jinsi alisema tu tutafuata.
They did not fear. Because here is not ours. We will not do as he said.
Hapana, hawakumuogopa kabisa.
They did not fear.
Walijazwa na ujasiri wa Mungu, wakamfedhehesha mbele ya umati ya watu.
They were filled with God. And they
Hatuwezi kuabudu Mungu wako, tuko na Mungu wetu, tumetoka naye kwetu, ndio tutamwabudu siku zote za maisha yetu, na huyo Mungu wetu atatuokoa katika moto unaowaka.
say, we will not worship your image. We have our own God that we came with from our country. And He is the one that we will worship from the day of our life. And this God will save us from the blazing furnace.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Ndio hasira ya mfalme ikawaka sasa.
That's when the king was furious.
Ikawaka hasira ya mingi.
The king was very furious.
Akaita wale washujaa wake wale wa nchi,
And he called the strongest man from his army.
chocheeni ule moto mara saba.
He said, heated that fire 7 times.
Ule moto ukachochewa kweli kweli.
That fire was heated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Moto ukachochewa mara saba.
The fire was heated 7 times.
Fungeni hawa vijana watatu hawa.
He said, tie these 3 people.
Vijana kama nyinyi.
They were youth just like you guys.
Vijana kama sisi wazee hapa.
The youth just like us.
Wale wa vijana wakafungwa makamba.
They were tied up.
Na nguo zao zote zilikuwa katika mwili wao.
And all the clothes, and they had their clothes on.
Yale mazito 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 wakanyangua
And those strongest men, they
na kwenda kuwatupa katika ziwa la moto.
took them and threw them in the blazing furnace.
Nao pale pale wakaingizwa mle ndani wakaungua.
And them, the strongest men, they also die right away.
Bwana Yesu asifiwe. Wale waliowatupa nao wakaunguzwa na ile moto yao.
You know, the people that throw them away, they were also burned with the fire.
Bwana Yesu ahimidiwe. Lakini washujaa wa Mungu hawakuungua.
But the men of God were not burned.
Bwana ahimidiwe.
Amen.
Tumuogope Mungu, tusimuogope mwanadamu.
Let us fear God and not fear man.
Kwa sababu mwanadamu ataua mwili, lakini Mungu anaua mwili na roho.
Because a man will kill a body, but God killed the body and the soul.
Ukikosa kumuogopa Mungu, ataua mwili wako na roho yako itakufa.
And if you do not fear God, He will kill your body and your soul.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakina Shadraka walikuwa wanafungwa makamba, lakini waliona wanaanza kutembea mule ndani.
Like Shadrach, they were tied up, but they saw them, they start walking in the blazing furnace.
Bwana ahimidiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wakina Shadraka walitembea
Like Shadrach, they were walking.
katika moto.
They were walking in a blazing furnace.
Yeye mfalme akatoka akaangalia, jamaa, mbona mli tulitupa watu watatu jamaa, lakini naona wanakuwa watu wanne, na wale wanne anakuwa sawa mwana wa miungu.
And the king went and looked and said, we throw 3 people in the furnace, but I see there are 4 people now. And the fourth person, the first person is like an angel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanaona watu wanne wanatembea tembea.
They saw 4 people walking.
Jamaa alitoka pale kwenye alikuwa mfalme,
And they say, and the king got away from where he was. He went close to the furnace.
akasogea karibu ya ule moto, akaangalia kwa kweli wako wazima na uzima wao, wala moto hakuwashika.
He looked. Yes, they are still alive.
Bwana Yesu ahimidiwe.
And the fire did not burn them.
Tegemea Mungu mwanadamu, usitegemee mwanadamu.
You must put your trust in God and do not put your trust in a human, in a man.
Mungu anaua roho na mwili wako utakufa ukikosa kumtegemea.
God killed the body and the soul. You must believe in God.
Bwana ahimidiwe sana.
Amen.
Walikuwa vijana kama sisi,
They were youth just like us,
lakini walikuwa na hofu wa Mungu.
but they fear God.
Walikaa katika nchi ya Babeli, walikuwa wanamuogopa Mungu, hawakuogopa mwanadamu hata saa moja.
They were in the country of Babylon. They fear God. They did not fear man, not even in
Nebukadneza alipanga mashauri yote na wenzake na kazi wao, hawakuyafuata hata saa moja.
Nebuchadnezzar issued all the decree. Everybody followed, but they did not follow it.
Walimuona tu huyo bwana, muona kawaida.
They saw him as a normal person, just like us here today.
Lakini kama sisi wa leo hivi na unapewa kazi yako pale, si utasema acha ni muabudu Mungu, acha niachane huyo Mungu wako ile nilitoka nao.
When you've been given your word, you will say, let me worship this person.
Wengi walimwacha Mungu.
I'm going to deny my God. Many have denied God.
Hivi siku ya leo vijana wengi wanamwacha Mungu, wanaacha Mungu, aliondoka na kwetu nyumbani, wanakuja kumtupia huko Marekani, wanafanya mambo mazito makubwa sana yasiyofaa mbele za Mungu.
Here today, a lot of youth have denied God. They're living God. They're living God here in America. They do things that are not pleasable to God.
Mungu anawaona kama vile vinyesi kabisa, kwa sababu unakuja na kazi ya, unatoka na kazi kwetu Afrika, unajazwa roho, una roho wa Mungu wa kufanya kazi ya Mungu, lakini kufika kwa Marekani unajiingiza kwa mambo mengi yasiyofaa.
God sees them as, like people with no value. Because you're coming from with God work from Africa, you have the heart of God in you. But when you come here to America, you get away.
Angalia kwa kina Shadraka na Meshaki na Abednego.
You must see from Meshach, Shadrach, and Abednego.
Nao walikuwa wafanyakazi katika nchi ya Babeli, lakini hawakumwacha Mungu wao.
They were working in country of Babylon, but they did not deny God.
Walitembea na Mungu wao, walifanyia makubwa mpaka jina la Mungu likatukuzwa.
They followed God. They did grateful things.
Bwana Yesu asifiwe.
And the name of God was glorified.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Wale wa vijana walifanya mambo wao hawakuogopa, sema huyu ni mfalme jamani, na sisi tuko na kazi.
Those youth, they did very great, grateful things. They did not fear. They did not fear the king, and they did not say, this is the king and we have work.
Hapana, waliona ile kazi yake, kama atainyang'anya anyang'anye, lakini hawawezi kana Mungu wao.
They saw this work, you can take it away. But we cannot deny our God.
Sisi wa siku ya leo tunamkana Mungu wetu kwa mambo madogo madogo yasiyofaa.
As for today, we deny our God. For just small things.
Unamwacha Mungu wako aliyokuokoa, unaanza kufanya mambo mazito mabaya sana, na watu wanakuchukia kwa ajili ya mambo yako mabaya.
You leave God, the God that saved you. You start doing awful things. And people dislike you for those awful things.
Mwanadamu ugeuke, kijana ugeuke, mjue Mungu, mfanyie Mungu mapenzi yake, usifanye mapenzi ya wanadamu.
As a human, you must change. A youth, you must change. You must know God. You must do the will of God. You must not do the will of a man.
Kataa mapenzi mabaya, kataa matendo mabaya.
With the will of man, you do bad things.
Hata kukampani wakikushauri tufanye hivi, ndugu yangu, ukatae.
Even at the company, when they say, let's do this, you must deny.
Ukiona sio mazuri, kataa.
If you see it's not good, you must deny because you are a man of God.
Jua wewe ni kijana wa Yesu. Yesu anakuhitaji wewe.
Christ needs you.
Yesu anakuangalia saa zote, anaangalia hali yako kama utageuka.
Jesus is looking at you all the time. He's looking at the situation. Will you change?
Hata kwenye kampani usigeuke.
Even if you in the company, do not change.
Shadraka na Meshaki na Abednego hawakugeuka.
Shadrach, Meshach, and Abednego did not change.
Walikuwa wafanyakazi katika ile nchi ya Babeli, lakini wao hawakugeuka.
They were work in that country, but they did not change.
Walipotupa katika ile ziwa la moto, mfalme akaenda kuchunguza, akaona ni watu wanne.
When they were thrown in a blazing furnace, when the king went and looked, he saw there were four people.
Huyo wanne ametoka wapi jamani?
Where were the fourth person came from?
Zile kamba zimetatuliwa na huyo wanne amezifungua.
Those rope being tied, and the fourth person untied them.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Wanatembea katika moto na ujasiri wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zinawajaa.
They are walking in a blazing furnace with all confidence, with the power of God.
Wewe mwanadamu utakuwa aje kwa hiyo siku wewe?
You as human, how will you be on that day?
Wewe mwenyewe unamkana Yesu utakuwa wapi?
You who deny Christ, what will you be?
Tuje kwa Yesu tumfanyie matendo mazuri, kwa sababu tukipatwa na shida yeye atatutatulia.
Come to Christ. Let us do the good deeds. Because when we have a problem, He will be there for us.
Unaona jinsi alitatuliwa kwa Shadraka.
You see how He did for Shadrach?
Mtu akishaingizwa katika tanuru wa moto ataokoa huko, ataokoa.
When you've been put in a blazing furnace, will you be alive?
Si atakufa mule na kuteketea kabisa.
You will die. You will die. You will burn.
Lakini kwa sababu walimtegemea Mungu na walimuogopa Mungu sana, walisimama imara katika moto na wote wakaokoa.
Because they fear God, they stood firm in a blazing furnace. And all of them were alive.
Hata walipotoka katika ile moto, yeye mwenyewe ndiye aliwaambia tokeni humo katika ile moto.
Even when they came out of the blazing furnace, the king told them, come out.
Yeye Nebukadneza akawaambia njooni huko, tokeni mule.
The king said, come out.
Walipotoka mule, Mungu wangu, waliona ni ishara.
And when they came out, they saw it was a miracle.
Mungu ana maishara na makuu yake isa anafanya.
God has his own miracle.
Na wote waligeuka wakasema huyu Mungu akina Shadraka na Meshaki ndio Mungu anayeweza kuabudiwa.
And all of them were turned. They said, this God of Meshach, Shadrach, this is the God that must be praised.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Tuko wapi?
Where are we?
Wana wa Mungu wa siku ya leo tuko wapi?
The children of God for today, where are we?
Matendo yetu yatageuza waliokuwa katika mambo ya dunia watufuate, au sisi ndio tunawafuata wao?
Will our deed change the people on the world, or are we following them?
Sisi watu wa Mungu ndio tunafuata watu wa dunia.
As the children of God, are we following the world?
Kuliko sisi tuwakokote kwa Kristo, sisi tunaenda kwenye wao.
Instead of us pulling them from Christ, we're taking them away.
Tuokoke, tugeuke.
We must change.
Vijana, fanyeni kazi ya Mungu na ujasiri.
The youth, you must do the work of God. We must do the work of God.
Ukipata shida atakutatulia, hata kuachilia uhangaike, hapana.
When you have a problem, He will come to you. Christ will not leave you.
Sikia wenzetu kisa vya tulio.
You see how God did to other people, such as Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka na Meshaki walikuwa wanapata matatizo ya mkubwa, na watu wako wengi ni wasutwa, wapelelezi ni wasutwa, anaenda angalia angalia manyumba ya watu, aone kisi kinachopitikana pale, apeleka habari kwa ikulu.
They had a big problem, and there's a gossip. They are gossip. They are looking what's going on. They are looking what's going on, so they can check the news, so they can gossip.
Usutwa tuwache wana wa Mungu.
We must leave that.
Hautapata mbingu ukiwa na usutwa.
You will not see heaven if you're a gossip.
Ingekuwa ule wao wasio kutembea tembea vile, mfalme angejua hiyo habari kama hawakuabudu.
You'll be those gossip people. And the king did not.
Si ndio anaabudu wapi?
The king was not going to get the news if it was not for them.
Lakini juu wasutwa wachunguzi walikuwa wanachukia wale wakina Shadraka.
But because those people did dislike Shadrach, because those people dislike Shadrach,
Walikuwa na wivu nao. Walikuwa na wivu na wakina Shadraka.
because those people dislike Shadrach,
Hawa wageni wamekuja kupata nani kazi kwa ajili ya nini?
they said these new people come and have a work.
Kumbe tufanye hivyo kwa juu wakose hii kazi iishe na wakufe tu.
What must we do for them to not have the work?
Lakini ukimtegemea Mungu wa kweli hautaaibika kamwe.
But if you trust God,
Bwana Yesu asifiwe.
you will not be put to shame. Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Wakina Shadraka walimtegemea Mungu wa kweli.
Shadrach, Meshach, they believe in God.
Jinsi Wetu atatuokoa kwa mkono wako, kwa hiyo moto wako tutaokolewa na Mungu wetu.
Just as they say we have our God, He will save us from your hand. From your blazing furnace will be saved by God.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli waliokolewa na Mungu.
And yes, they were saved by God.
Tutegemee Mungu.
Let us trust God.
Watu wa Mungu tutegemee Mungu.
Let us trust God.
Tusiwe watu wanaobebwa bebwa na watu wa dunia.
Let us don't be the people that are taken from with the people of the world.
Na wanajisifu wasema, kuna Wakristo gani kule jamani?
And they say, what type of Christian are you?
Yote tunafanya hapa, sio watu wa dunia nao wanavifanya.
What we do here, they also do.
Hiyo amri ikitokea katika nchi ya kwenye tuko Marekani, eti tuwe tunaabudu miungu wale walipata shida wakina Shadraka.
If that decree is passed here in America, that we must worship the image just as like Shadrach.
Na wao ushatawaliwa na hiyo asili ya watu wa huku.
And you have been following the world.
Haujui tena ya kwenu tena ubijui.
You do not know your own things.
Wewe utakataa?
Will you deny it?
Hauwezi katala.
You will not.
Juu hauna ile nguvu ya Mungu.
Because you don't have the power of God.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Jamani, tusimame pamoja na Kristo.
Let us stand firm with Christ.
Tuwe tunachunguza maneno mabaya.
We must watch for the bad words.
Yale mabaya tusiyafanye kwa ajili.
Let us not do the bad things.
Ukifanya maneno mabaya yale zambi kila saa unafanya mazambi mazambi.
Because when you do the bad deeds, every time when you do bad things,
Utaunguzwa, utaabudu ile, uko unaabudu ile masanamu yako, na kuna siku moja yatakukosesha ufalme wa mbinguni.
you'll be worshiping those images. And there's a day, those things will make you not see the kingdom of God.
Lakini ukiwa unaogopa Mungu, hauwezi hata kusubutu hata saa moja aseme ufanye dhambi yoyote.
But if you fear God, you cannot by any time do a sin.
Hizi dhambi zote tunazofanya katika dunia hii, hizo zote ni masanamu.
All the sin that we do in this world, all those things are image.
Imechongwa na nani? Na Ibilisi Shetani.
They've been made by the devil.
Yeye ndiye anakutumia masanamu huyu unaiabudu.
He's the one that's sending you those images and you bow to them.
Njia ni nyingi za kuabudu masanamu, ziko mingi.
There are so many ways to bow for the image.
Lakini kwa nguvu za Mungu tushinde hayo mambo yote ya dunia, tuyashinde.
But with the God's power, we overcome it.
Ndipo Mungu atajitukuza kwetu, atasema niko na watu wangu katika dunia, wananiogopa mimi, hawaogopi hata mwanadamu.
That's when God will fulfill himself to us. He will say, I have my people in the world. They fear me. They do not fear a man.
Na ndipo utapata ushindi.
And that's when you receive victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndipo utakuwa wengine walio katika dunia watakufuata wewe kwa sababu ya matendo yako.
And that's when you save others. That's when you save others.
Bwana Yesu ahimidiwe. Tuwe kama akina Shadraka na Meshaki na Abednego.
Amen. Let us be like Shadrach, Meshach, and Abednego.
Wao hawakuogopa.
They did not fear.
Hawakuogopa wanadamu.
They did not fear.
Na walisema na ujasiri kabisa.
They spoke firmly.
Eh Bwana, hatuna haja kukujibu wewe tena maneno Wewe ushasema, ushasema.
They say, we don't have to reply to you. You have said it.
Lakini na sisi tuko na Mungu wetu tunayemtumikia sisi, atatuokoa katika mikono yako wewe.
But us, we also have our God that we work for. He will save you. He will save us from your hands.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Hata na wewe siku ya leo unasema vile.
Even you today, you must say the same.
Ukiona tatizo na kufuata, sema mimi niko na Mungu wangu.
When you see a problem come to you, say, I have my God.
Mungu niliotoka nayo kwetu ataniokoa katika shida zote.
The God that I come from, that come with from where I'm from, He will save me from all the situation.
Nikiwa magonjwa ataniokoa.
Even in sickness, He will save me.
Ikiwa kitu chochote kile atakuokoa.
In anything, He will save you.
Hata kuachilia.
He will not leave you.
Hata kuachilia ukimtegemea yeye, ukimwogopa yeye, hata shinda na chochote.
He will not leave you if you trust Him. If you fear Him, you will not fail.
Yeye anatuangaliaka tu.
He says that He looked at us.
Anatuangaliaka aone jinsi tunafanya.
He looked at us, so he said, how are we doing?
Unapata matatizo ni mengi kwa kweli.
Yes, you go through a lot of difficulty, a lot of temptation that you go through.
Majaribu ni mengi unayapata wewe. Lakini yeye anakuangalia.
But He just looked at you.
Anakuangalia utafanya nini?
He looked at you. He said, what will you do?
Utafanya nini mwanadamu?
What will you do, a human?
Wewe utaenda kwa miungu?
What will you do? Will you go to the images?
Uko na Mungu uliyetoka naye kwenu?
Or do you have your own God?
Ule aliyokuwa wa Shadraka na Meshaki na Abednego uko naye?
Do you have the God of Meshach, Shadrach, and Abednego?
Ndio anakuangalia angalia mwanadamu.
He's looking at you.
Anangoja wewe useme neno moja.
He's waiting for you to say a word.
Kama ni kumuomba muombe. Walikuwa wanaomba sana wale wa vijana.
If it is to pray, pray. Those people are praying so much.
Walikuwa wanaomba sana wale wa vijana.
Those people are praying a lot.
Vijana wa leo hamuombe hata Mungu.
But the youth for today, you don't pray.
Ukisikia siku ya maombi mnakimbia.
When you hear the day of prayer, you run away.
Lakini tuko naona zingine state wa vijana wanainuka sana kuomba.
But we see in another state, the youth are coming up.
Wanaomba sana wa vijana.
They are praying a lot.
Na sisi wa hapa Houston tuwe tunaomba Mungu.
And us here for Houston, we also must pray to God.
Ndipo atatushindia mambo yote yanatufuata.
And that's when we will be able to stand.
Yale yote mabaya atatushindia kwa ajili ya maombi.
All the bad things we'll be able to stand firm. It's because of prayer.
Wana wa Mungu, kuweni kama vile Shadraka na Meshaki na Abednego.
The man of God. We must be like Shadrach, Meshach, and Abednego.
Walishinda moto kwa ajili ya nguvu za Mungu.
They overcome the furnace by the power of God.
Walishinda moto kwa ajili ya kumwogopa Mungu.
They overcome the furnace for fearing God.
Na Mungu naye akawaonyesha Alivyo.
God showed the people how he is.
Moto ulipoongeza mara 7 haukuwashika hata dakika moja, wala wakunuka hata harufu ya moto, wala nguo zao wala nywele zao.
When the blazing furnace was heated 7 times, it did not even touch them. Or they did not even smell it. Or their clothes, or their hair.
Waliokolewa kule mule ndani ya moto.
They were saved in a blazing furnace.
Mungu aliwaokoa na wakina Nebukadneza wote wakashangaa.
God saved them. And the king were amazed.
Walishangaa sana.
They were amazed.
Walishangaa sana.
They were amazed.
Huyu ni Mungu ipi huyu mwenye anaokoa watu katika moto unaowaka hivi?
They say, what type of God is this that may save his people from this
Moto tuliongeza mara 7, lakini watu wameokolewa katika ile moto.
blazing furnace that was heated 7 times? But the people are saved from the fire.
Unaona mapenzi ya Mungu.
You see the will of God?
Tumuogope Mungu.
We must fear God.
Tuogope Mungu, hakuna kingine cha kuogopa hapa chini ya jua.
We must fear God. There's nothing else to fear other than God.
Ni Mungu tu peke yake tutakayeogopa ni Mungu tu.
Only God. We only must fear God.
Kama unaenda kukamba uona hofu.
If you go to the company, you must fear God.
Uona hofu wa Mungu.
You must fear God.
Jua mtu mwenye hofu wa Mungu anaonekana hata kwa macho hivi.
Because a man who fear God, you can see them.
Anaonekana hata kwa macho. Mimi kule kwa niliendaka kule kukampani kule Foxconn.
You can see them just by looking at them. Where I worked at Foxconn,
Tunafanya Waarabu wa moja pale.
we found some Arabian.
Umoja baba akakuya pale.
One man came.
Mimi sijua hata Kiingereza, sijua hata lugha yao.
I don't know English. I don't even know their language.
Yeye ni Mkristo. Yeye ni Mkristo. Nikasema mimi ni Mkristo.
And he said, are you Christ? Are you Christian? And I said, yes.
Akakuja kuniuliza pale, wewe ni Mkristo?
He came to ask me.
Mimi ni Mkristo.
He said, this person is a Christian.
Mkristo anaonekana katika kundi la watu wote.
A Christian is seen in a congregation of people.
Hali yako inakuonyesha wewe ni Mkristo.
The way you behave shows that you are a Christian.
Jamani, tuogope Mungu.
We must fear God.
Aseme niende huku, nitaenda kufanya dhambi zangu huku, sionekane na watu.
He said, let me go this. I will go and sin so that I will not be seen by God, but by people.
Kuko watu wanakuona hapo.
There are people that sees you.
Unaficha wanadamu lakini Mungu anakuona.
You may hide from people, but God sees you.
Waarabu anauliza kama mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo?
The Muslim asked me, are you a Christian?
Nikasikiliza, wewe unasema, ni Mkristo? Nikasema, mimi.
I listened to them and I said, yes, I'm a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Tuwe watu wenye kuonekana kwa macho ya watu, huyu mtu ameokoka.
Let us be the people that are able to see from other people where that, but we are humans.
Lakini tuko wanadamu, hatuwezi weza yote ya dunia, kitu tutayaweza kwa ajili ya Mungu.
We cannot do all, but we will do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuogope Mungu tu, tusiogope mwanadamu.
We must fear God only. We must not fear man.
Tusiogope mwanadamu hata mmoja.
We must not fear man.
Matendo yetu yaonesha sisi ni watu wa Mungu.
Our deeds must show that we're the people of God.
Kutembea kwetu kuonyesha kama sisi ni watu wa Mungu.
The way we walk must show that we're the people of God.
Hata kusema kwetu, hasa kusema kwetu wana wa Mungu, tuonekane tuko wana wa Mungu.
Even the way we speak, especially speaking, we must be seen as the people of God.
Mtu wa Mungu asemaki mambo mengi mengi.
A man of God does not talk too much.
Mtu wa Mungu anafikiria katika roho yake, niseme nini niache nini.
A man of God think in his heart, what must I say and leave?
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuropoka ropoka maneno maneno.
Let us don't be people who talk a lot.
Jua kuropoka ropoka, ndio maana wale wa Bwana waliendaka ni habari kwa mfalme.
By speaking too much, that's what caused those people to take the news to the king.
Wao walizani wakimwambia mfalme yeye maneno kwa nguvu za mfalme
They thought, if we tell this to the king, by the will of the king,
wataunguzwa na watakufa.
they will be burned.
Lakini kwa jua walimwogopa Mungu hawakuungua.
But because they fear God, they did not burn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Na sisi tujulikane kwa watu wote kama sisi ni wana wa Mungu.
We also must be known by the people that we're the children of God.
Mpaka wale wakina Nebukadneza wote nchi yake iligeukia Mungu.
Until all the way to the king Nebuchadnezzar, the whole country were turning to God.
Aseme huyo Mungu anaweza abudiwa ni huyu Mungu wa hapo.
They say the true God is this.
Hao wakina Shadraka na Meshaki na Abednego ndio wako na Mungu wa kweli.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they have a true God.
Hii miungu ya kuchonga haina maana hata moja.
All this statue does not have a meaning.
Ni miungu ya kupoteza watu, usionane na Mungu.
They are just statues to turn people away from God.
Dhambi unazozifanya ndugu yangu zitakupoteza bure.
The bad deeds that you do, the sins that you do, you must stand firm with Christ.
Simama katika Kristo. Siku yenyewe atakuja kwako uende pamoja na yeye.
And when he comes, you must go with him.
Unaona jinsi Mungu anasifiwa.
You see how God is praised.
Wenzetu wa zamani walikuwa wanafanyia Mungu matendo makubwa sana.
Those people back then, they used to do good deeds.
Mpaka vinaandikwa kwenye Biblia, yalikuwa matendo mazito sana.
And it was a very good deed until it's written in the Bible.
Walikuwa wanamwaibisha shetani saa zote watu wa zamani.
They were making the devil to feel ashamed.
Vijana wa zamani kama sisi, kama sie nyinyi wa vijana wa leo.
The youth back then, just like us today.
Wa vijana wanashinda tena na kupiga hata makofi hivi kanisa.
But today, the youth cannot even clap.
Wanashinda tena na kusimama wima waimbie Mungu wako.
You cannot even stand to sing for your God.
Wewe ukisimama wimbo unamwimbia Mungu wako.
You are singing for your God.
Na ingisi unaimba Mungu akiona matendo yako mazuri utalipwa.
And the way you sing, And the way you sing and when God sees your deeds, you'll be paid for what you do.
Utalipa matendo yako unafanya, umuogope Mungu katika njia zote.
You must fear God.
Simama, pigia Mungu makofi, mwimbie na furaha.
Stand firm, stand, clap, sing.
Hizi makofi zitalipwa na Mungu hizi.
This clap will be paid by God.
Hizi kwasa hizi tunaopiga mkanisa zitalipwa.
The clap that we do will be paid by God.
Kama unapiga ngwasa na roho moya, unategemea Mungu.
If you kick him with one heart,
Hauna miungu miungu ya kukudanganya vya bongo.
and you don't have other God to turn you away,
Njooni kwa Kristo jamani, kama akina Shadraki waliokoa taifa yote ya Babeli kwa ajili ya jinsi Mungu aliwafanyiaga tu.
come to Christ as Shadrach. They saved the whole nation. Just of what God did.
Hawakumwogopa mwanadamu.
They did not fear man.
Huyo nani alifanyanga sema mutatupa katika ile ziwa moto.
What the king did, he said, you'll be thrown in the blazing furnace, just like he said to them.
Unaona kisa alikuwa anawaambia mutatupa katika ile ziwa moto na tutaona ni Mungu yu atakayewaokoa katika mikono yangu.
You'll be thrown into the blazing furnace. And we will see what God
Wewe ni nani?
will save you from my hands. Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe unaweza kuwa mwanadamu mwenzako wewe.
Can you save a human being?
Bwana Yesu ahimidiwe sana bandugu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuwe wajasiri katika kumwaibisha shetani.
Let us be firm into shaming the devil.
Tuwe wajasiri.
Let us be firm.
Tusi tunaogopa ogopa.
Let us don't fear.
Nasema hivi hapa niko nafanya kazi.
Saying that here, the work that I'm doing, if they say, let's do this, and I don't do what they want, I will be kicked out of work.
Sasa mimi bakisema tufanye hivi na mimi nikakosa kufanya hivi wenyewe anapenda, nitafukuzwa kazi. Lakini wao hawakuogopa.
But they did not fear.
Hawakuogopa wana wa Mungu.
They did not fear the children of God.
Unasikia?
You hear.
Mpaka wote wakageukia wao.
Until those people were turned to them.
Ha? Unajua ni ishara gani?
You see how miracle that is.
Hiyo ni ishara ya ajabu yenye Mungu alifanya kwao.
That's a big miracle that God did.
Nchi yote huyu ni Mungu anaweza kuabudiwa.
The whole country was torn. This is the God that must be praised.
Ni Mungu wao akina Shadraka na Meshaki na Abednego.
The God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hivyo tu tunamwabudu wote wakageuka kumwabudu Mungu aliye hai.
And they start worshiping the God of Shadrach.
Ile miungu yao wakaiacha. Bwana Yesu asifiwe.
And they leave their own God.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Jamani, tumfuate Kristo na roho moya.
Let us follow Christ with one heart.
Tumfuate Kristo na ujasiri.
Let us follow Christ
Usiwe mtu wa woga.
with firmly. Don't fear.
Usiwe mtu wa woga.
Don't fear.
Juu woga ni shetani ndio anakuchochea woga ikaenda unaogopa ogopa tu.
Because fear is the devil. Fear comes from the devil.
Hapana kuogopa mwanadamu.
Fear comes from the devil. You must not fear a man.
Ogopa Mungu.
Fear God.
Mungu ndio aliyekuumba.
God is the one that created you.
Mungu ndio anajua maisha yako.
God knows your life.
Kufa na kupona ni kwa Mungu.
To die and to live is for God.
Unaona jinsi walikuwa wanaandaliwa waungue wakufe.
You see how they were prepared to burn so they can die.
Lakini wao hawakuungua, hawakufa.
But they did not burn and they did not die.
Mpaka nao wakaokoka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
And those people were changed, were turned to God because of them.
Bwana Yesu ahimidiwe sana. Katika nchi ya ugeni, tukae katika nchi ya ugeni na kuogopa.
In this new country, you must live in this country with fear.
Kuogopa dhambi.
Fearing sin.
Tuogope dhambi.
Let us fear sin.
Tusifanye dhambi yoyote ile.
Let us don't do sin.
Ukiwa mfanya dhambi yoyote uko unaabudu miungu.
When you are a sinner, you are worshiping the statues.
Kataa kuabudu miungu ya dhambi zenyewe zinakujia.
You're worshiping statues.
Fanya hiki.
Do this.
Kama ni fanya usharati, mwambie sitafanya huyo roho wa usharati, sitafanya.
If it's adultery, do adultery. I will not do that. Say, I will not do that.
Mimi namwogopa Mungu wangu niliyekuja kwetu.
I fear God.
Hiba vya watu sitaiba, namwogopa Mungu.
Steal. I will not steal. I fear God.
Fanya uchonganishi, unachochea wengine.
Do gossip.
Ndio wana pigana pigana, sema sitafanya hicho.
Gossip. So other people will keep fighting. Say, I will not do this.
Mimi niko na Mungu aliyenileta kwetu, ndio niko nakaa naye.
I have my own God.
Lakini watu wengi wanakaa kwa uchochezi, uchochezi, uchochezi.
But many people are sitting and gossiping. They are gossiping.
Ha? Tutaenda wapi?
Where will we go?
Wana wa Mungu tutaenda wapi?
The children of God, where will we go?
Siku ikifika tutaenda wapi?
When did they come, where will we go?
Utaungua katika ile moto
We'll be burned in the fire.
yenye ilikuwa andaliwa Shadraka na Meshaki na Abednego.
The fire that was prepared for Shadrach, Meshach, and Abednego.
Wao hawakuungua wao.
They did not burn.
Lakini wale wenyewe waliwatupaka waliungua.
But the people that thrown them into the furnace, they were burned.
Wote wakakufa katika ile moto. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anaokoa mtu jinsi ulivyo.
God save a person the way you are.
Jinsi unaofanya matendo yako unayofanya katika akili yako wewe, ndio atakuokoa kwa hili.
Based on what you are doing. Based on your deeds. Is the same way that will save you.
Wao waliwaandalia wakufe katika moto, lakini wao ndio walikufa kwa ile moto.
They were prepared for them to die in a blazing fire.
Lakini wa Shadraka na Meshaki na Abednego waliokoka.
But Shadrach, Meshach, and Abednego did not.
Hata harufu ya moto haikuwapata.
Even the fire did not touch them.
Nywele zao zilikuwa smart kama sawa sawa.
Their hair did not burn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumuogope Mungu kwa siku ya leo.
You must fear God for today.
Jamani, tumuogope Mungu.
Let us fear God.
Tusome hapa kitabu cha Wakorintho wa pili Sura ya kwanza, Wakorintho wa pili sura ya kwanza na mstari wa 10.
You're going to read in 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 1, verse 10.
Somea hapo tuone tusikie kisi panasema hapo. Sura ya kwanza mstari wa 10.
Sura ya kwanza mstari wa 10. Kitabu ni waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ni sura ya kwanza mstari wa 10, nasema hivi:
2 Corinthians chapter 1, verse 10.
aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tunasikia kisi panasema pale.
We hear what he says.
Aliyetuokoa katika zile shida zote tunazoziona, tena atatuokoa tu zaidi na zaidi.
He who has delivered us from all the troubles, he will save us again.
Ukimtegemea yeye atakuokoa tu.
When you put your hope in him, he will save you.
Usiwe mtu wa kupapasa Mungu.
Don't be a gossip person.
Simama imara pamoja na Kristo, naye atakuokoa.
Stand firm with Christ, and he will save you.
Aliwaokoa kina Shadraka, na wewe pia atakuokoa.
He saved Shadrach, he will also save you.
Umwogope tu na uache kumwogopa Mungu, uache dhambi tu, naye atakuokoa.
You must fear him. To fear God is to stop sinning, and he will save you.
Aliwaokoa kina Shadraka, na wewe pia atakuokoa.
He saved Shadrach, and you also, he will save you.
Ukimtegemea yeye peke yake, usimchanganye na vitu vingine.
If you put your hope in him, you must not confuse God.
Usichanganye changanye Mungu na vitu vingine.
You must not mix God with other things.
Simama imara.
Stand firm.
Shida zote utakazozipata yeye atakuokoa kwa sababu unasimama pamoja na yeye.
All the problem that you go through, he will save you because you are standing with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusimame pamoja na Kristo, naye atatushindia mambo yote.
You must stand with Christ, and he will save you.
Tuogope Mungu, naye atushindie mambo yote.
Let us fear God, and he will deliver us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuogope Mungu jamani, tusiwe watu wa kufanya madhambi.
Let us fear God. Let us stop sinning.
Tuogope Mungu kwa ajili watu wengi wanafanya dhambi bila hata kama vile viwelewele tu.
Let us fear God. Because people are sinning just like foolish people.
Hawana hata hofu hata kidogo ya Mungu.
They don't even have any fear.
Hawana hata hoga wa Mungu.
They don't even have any fear.
Wanajifanyia tu.
They're just doing.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are children of God.
Mungu amesha kukuchagua wewe mtumikie.
God has chosen you to work for him.
Uende na roho yako yote.
You must go with all your heart.
Roho yako ikwambie fanya hivi, ile ingine ya Mungu itakwambia acha hiyo.
Your heart must tell you, do this. The heart of God will tell you, stop doing that.
Unaweza kosa ufalme wa mbinguni.
You will not go to the kingdom of heaven.
Na sisi wote tunategemea tuingie katika ufalme wa mbinguni.
And we are hoping to enter the kingdom of heaven.
Ukifanya hivyo utaukosa.
When you do this, you will lose it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kama una hiyo roho kukwambia hivyo, unamuomba Mungu sana, atakupa hiyo roho.
And if you don't have the heart that tell you, you must be praying to God, and he will give you the heart.
Kama ukiachana na dhambi atakupa.
If you will leave sin, he will give it to you.
Hawezi kosa kukupa. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen. He who has saved us from all situation, he will save us again.
Aliyetuokoa na mambo yote ya shida, tena atatuokoa kwa yote ile. Kukuye nini?
Whatever comes, whatever comes, he will save you who believe in him.
Kukuye nini? Atakuokoa wewe unamtegemea. Lakini kama wewe humtegemei yeye, utakufa na utaungua katika ile kiwa.
But if you do not believe in him, you will die and you will be burned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Akina Shadraka waliokolewa tena kwa maishara ya Mungu.
Like Shadrach was saved. And with a miracle.
Ile ni maajabu ya Mungu ile.
That is a miracle.
Mtu kutoka katika moto.
A man to come from the blazing furnace.
Moto unaoongeza mara saba, uwake zaidi na zaidi, lakini yeye ameuzimisha kwa mili yake.
A furnace that is nearly 7 times. But he has,
Wanadamu wanaona unawaka sana, lakini kwa mili ya Shadraka inazimika.
a man are seeing that you are being burned.
Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Inazimika, wanatembea tembea ndani na ujasiri wa kimungu, wanajazwa roho wa Mungu katika mwili.
They are walking around. They are walking in the blazing furnace with all confidence. They are filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na sisi hivyo hivyo tu kama wakina Shadraka.
And us, we must be a Shadrach.
Tuachane tu na dhambi tu, tutajazwa roho.
Let us just stop sinning. We will be filled with the Spirit of God.
Chochote kitakapotufuata sisi hakitatugusa ewe.
Anything that comes toward us will not touch us.
Juu tunakingwa na kingo mzito.
It's because we're being protected by God.
Mungu anatukingia ngambo zote.
God is protecting us at all corners.
Kama unamwogopa Mungu, kama unakatala dhambi, hizi dhambi ndio kibaya, dhambi ndio mubaya mbele ya Mungu.
When you fear God, when you deny sin, this sin is the bad things before God.
Ndio anakuona kama vile kinyesi kiwe kitakataka kimoya.
That's when God sees you as awful.
Kama ukufanya fanya dhambi kila siku,
When you sin every time, every day, when you're not doing the will of God, He will see you as something that's not worthy.
haufanyi mapenzi ya Mungu, atakuona kama mavi kabisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tumuogope Mungu jamani.
Let us fear God.
Tumuogope Mungu sana.
Let us fear God.
Tumesema leo neno letu ni kumwogopa Mungu.
We have said today, the word, our word for today is to fear God.
Usiogope mwanadamu.
Do not fear man.
Mwanadamu hawezi kufanya chochote.
A man will not do nothing to you.
Kama ni kuua mwili ataua mwili.
If it's to kill the body, he will kill the body.
Lakini mwenye anayeua mwili na roho ni Mungu.
But a person that killed a body and a soul is God.
Wewe ukimwogopa Mungu, hata ukufe mwili, roho itakuwa hai.
If you fear God, even if you die physically, your heart will be alive.
Lakini ukikataa huyo Yesu wetu,
But if you deny God, you will die physically and spiritually.
utakufa mwili na roho. Na hiyo ndio itakuwa mauti yako ya pili, Kutokumuona Mungu.
And that will be your second death. Do not see God.
Jamani, tujikaze katika safari yetu.
Let us stand firm in our journey.
Tuogope Mungu.
Let us fear God.
Tuogope Mungu, tena sema tuogope Mungu.
Let us fear God.
Tusifanye mazambi.
Do not sin.
Zambi ziko za ajabu. Watu wanasema wanafanya dhambi za ajabu na huko
People are sinning very marvelously.
wanadhani kama tulishafika mbinguni.
They think we have reached heaven.
Hatujafika mbinguni.
We are not in heaven.
Ona jinsi wanakufa mwa nchi.
See how people are dying in this country.
Tena wanakufa sana sana huko.
And they are dying a lot.
Kama wewe ulikuwa haumuogope Mungu utaenda wapi?
If you did not fear God, where will you go?
Utapotea milele.
You'll be lost forever.
Lakini ukiwa ulikuwa unamwogopa Mungu, utakuwa mshindi milele na milele.
But if you fear God,
Bwana Yesu asifiwe.
you'll be victorious eternity.
Kama akina Shadraka waliopata ushindi, wakashinda watu wote wa Babeli, wao wakakubaliwa wao ndio watu safi.
Just as Shadrach, Meshach, that they received victory, and they were accepted as pure.
Mungu alitukuzwa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hapa tulipo, Mungu atukuzwe kwa ajili yetu.
And the God also must be glorified, just as here we are.
Mungu atukuzwe kwa ajili yetu.
The God must be glorified for us.
Tuwe tunamuona, siwezi kutenda mambo haya.
Let us be looking like, I cannot do this.
Siwezi kufanya hivi mimi mtu wa Mungu.
I cannot do this, me a man of God.
Watu wanaweza kuniona hai bandugu yangu.
How will people see me?
Hawa watu wako wataniona hai.
How will people see me?
She tunaotewa huku juu tuwaokoe hawa wageuke.
We come in here so we can change them.
Hata masikio yao ni magumu kama nini.
Even they have hearts.
Lakini mazuri tuwaoneshe matendo yetu yawe mazuri kwao.
Let us do good deeds. Let us do good deeds. Let us do good deeds.
Kuna siku moja Mungu atafanya kazi yake.
There's a day that God will do his work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuogope Mungu ndio neno letu la leo.
Let us fear God. That's the word for the day.
Tusiogope mwanadamu.
Let us don't fear a man.
Ukiogopa mwanadamu utakosa mbingu.
When you fear a man, you will not see heaven.
Na Bwana alibariki neno lake kwa jina.
And may God bless his word. Amen.